Shalom shalom, jina la mwenye nguvu lipewe sifa. Ni kukaribisha tena katika sehemu ya pili ya ujumbe tuliopewa kwa ajili yako, kwa ajili ya watu wa mataifa yote, lakini rasmi kwa ajili ya watu waliokuwa wakimwabudu Mungu miaka yote chini ya kiongozi wao mkuu ambaye dunia nzima inamwita mtakatifu, inamwita baba aliye mwema, na watu wote karibia asilimia kubwa ya duniani wako upande wake. Ujumbe tuliopewa unapewa kichwa cha habari kama ni wakati wa kuondoka katika kanisa Katoliki basi ni sasa. Kwa lugha rahisi tunasema ondoka haraka katika ngome ya adui. Katika sehemu ya kwanza, kwa majina yangu, kwa wewe ambaye umeangalia sehemu ya kwanza, nilijitambulisha, naitwa Mwalimu Chris Deogratias, ni mtumishi wa Yesu Kristo katika kanisa Takatifu la Bwana Yesu ambalo tuko Songea mjini na liko chini ya mtumishi wa Mungu wa Aston Adam Mbaya kutoka Kongo, ambaye pia ametufundisha neno la Mungu na kutufunulia hasa kupitia ushuhuda uliopewa kichwa cha habari milango au magereza au vyumba 351 vya kuzimu. Kama haujausikia huo ushuhuda, basi nakusihi sana, tafuta simu, tafuta muda usikilize. Unajua binadamu akiwa na afya njema anakuwa jeuri sana, haambiliki, hasikii. Lakini naomba nikusihi wewe mwenye hekima, tengeneza mambo yako hivi ukiwa na afya. Biblia ukisoma Korinto wa pili sura ile ya 6 inasema saa ya wokovu ni sasa. Kwa hiyo muda wa matengenezo ni sasa, wakati uliokubalika mbele zako ni sasa. Kesho, jana imepita milele, kesho haijawa mikononi mwako. Kwa hiyo wakati leo kwa kuwa una pumzi ni wakati wa kutengeneza. Lakini adui atawatia wanadamu jeuri, hawataki kusikia mafundisho, wanatukana hata mambo makuu ya Mungu wasioyajua. Ni kwa sababu amekusudia kwenda nao jehanamu. Lakini mimi nikusihi wewe usiwe miongoni mwao wanaotukana vitu wasivyovijua, usiwe shupavu wa dini. Sikiliza, Biblia inasema msimkatae yeye anenaye, labda ikiwa ananena kinyume na yeye aliye juu. Lakini ikiwa ni ujumbe wa Bwana, ninakusihi sikiliza. Sikiliza halafu upime, kaufanyie kazi, kwa sababu ni kwa faida yako binafsi, sio kwa ajili yangu, sio kwa ajili ya watu wangu. Basi kaufanyie kazi. Kwa hiyo tunaendelea na ujumbe sehemu ya kwanza. Tuliangalia na tuliishia kwenye point tulikuwa tunaangalia, maana watu wengi, mabilioni ya watu duniani wako chini ya huyo kiongozi ambaye leo anautangazia ulimwengu. Anasema makasisi wa kanisa Katoliki wawe huru sasa kuanza kubariki ndoa za mashoga. Japo tumeona baadhi ya maaskofu maeneo, yuko yule wa Marekani ambaye hata akatimliwa Vatican, wako maeneo mengine ambao hata wamekutana na magumu, wako katika Afrika Mashariki tumekutana na maaskofu wako Tanzania. Mmoja anasema wa Katoliki msisikilize habari za mitandaoni, angalieni mafundisho ya Kikatoliki, kwamba Ukatoliki hauruhusu shoga. Ni kweli mafundisho yamebaki kwenye makablasha, lakini kiongozi, fuatilia katiba ya Kikatoliki, Papa ana nguvu. Na mimi kwa vile ufahamu wangu na Mungu alivyonipa maarifa, ninajua Wakatoliki wanamheshimu Papa kuliko hata neno lake. Kwa hiyo ndio maana hata sasa akitangaza, baada ya kutangaza ulishasikia Wajerumani na baadhi ya makanisa walishafanya hivyo vitu. Na hata sasa ingia hata kwenye mtandao, uliza msimamo wa Vatican kuhusiana na ushoga, utaambiwa hata asilimia 85 wana support na hata kufanya pia yamkini, maana ni mitandao na inalithibitisha hilo. Kwa hiyo wamefanya utafiti na wanalileta. Kwa hiyo niwasihi, naomba tusikilizane sana, maana ukisikia kardinali, ukisikia askofu wa Roma, maana yake yuko chini, ni msaidizi wa Papa. Kwa hiyo atalazimika kumtetea Papa. Usifikiri kwamba kwa mfano kwa nchi ya Tanzania mwanachama wa CCM, kila mwanachama wa CCM anakubaliana na sera ya rais wake, kila waziri anakubaliana na sera ya rais yake, lakini hapana, analazimika kunyamaza na wakati mwingine hata kutetea, kwa sababu tu aliapa kwamba atatunza siri na atazingatia, ataijali katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kile kiapo cha kutunza siri ndicho ambacho kinamlazimu anyamaze kimya, na akionekana anazungumza basi anaweza kutoka kwenye kikao cha maadili na hata rais anaweza akamfuta kazi.
Kwa vyovyote vile anaweza kaambiwa lolote lile akafutwa kazi kwa sababu hayuko pamoja na rais. Ndivyo hivyo ilivyo. Kwa hata hawa wakizungumza kinyume wanaogopa yasije akawakumba yale ya Kaisari, ya Pilato. Wale watu wakazomea wakasema, usipotufungulia huyu wewe sio rafiki wa Kaisari. Kwa hiyo na yeye anaogopa asije akawa akafutwa kibarua kikaota nyasi, kwa hiyo lazima atetee. Ni kweli kule kwenye makabrashi wanazungumza vitu vizuri sana, lakini tuangalie Yesu Kristo alisema mtawatambua kwa matunda yao, na mtu huyanena yaliyojaa moyo wake. Yule ndiyo kiongozi, huwezi kumtenganisha na kanisa Katoliki. Mmoja aliniambia, kaka yangu mmoja, tuko kazini, akasema yule alisema kwa mtazamo wake. Sasa nikamuuliza swali moja dogo, nikamwambia wewe kaka yangu, wewe ndio baba wa pale nyumbani, unawaambia watoto wako, unamwambia kwa mfano una mtoto anaitwa Martha, unamwambia Martha, hapa nyumbani kwangu sitaki mtu arudi baada ya saa 12 jioni. Halafu baadaye mnamaliza maongezi unasema lakini huo sio msimamo wa familia, huu ni mtazamo wangu mimi. Sasa wewe ndio baba wa familia na umeshatoa mawazo. Sasa familia nani tena apinge kama wewe ndio kichwa cha familia? Kwa ndivyo ilivyo, hawa wanajaribu tu kufanya kupumbaza watu, kuambia watu, kwa sababu wakiondoka hao watu na yeye itabidi aondoke. Kwa hiyo lazima aweze kuendelea kuwashikilia hata mwisho, kuwashawishi na nini, lakini kitumbua kimekwisha kuingia mchanga, hakuna tena umaarufu wake. Na naomba niseme kitu kimoja kwamba huo ni upendo mkubwa sana wa Mungu kwa Mkatoliki. Tulikuwa tunaomba kwa miaka mingi sana ijulikane leo, kama maombi ya Elia. Elia alikamwambia Mungu, ijulikane leo nani ni Mungu wa kweli, ikiwa ni wewe au ni Baali. Mungu akajidhihirisha. Kwa hata sisi tuliomba binafsi, niomba kwa muda mrefu kwamba ninao ndugu, ninao wazazi, ninao marafiki, asilimia karibia 80 wako chini ya huyo mtu. Ikiwa anawaongoza katika njia ya uovu, basi Baba, hebu muoneshe vitu vya wazi, maana tukiendea kwa njia ya kawaida hawaelewi. Hebu waoneshe jambo ambalo kila sikio litawasha litakaposikia, ili wajue ya kwamba huyu sio mtumishi wako. Maana umenena katika Yohana 3:34, mtumishi wako ni yule anayenena kweli yako. Mtu anayenena kinyume, huyo sio mtumishi wako. Ukisoma unabii wa Daniel akisema, nikaona ile sanamu ilipewa kinywa nayo ikanena kama mwanadamu, lakini inanena maneno kwa upole, kwa hekima ya kibinadamu kama upole hivi, lakini inanena makufuru, yani inanena kinyume na yeye aliye juu. Ndio hilo jambo la ajabu sana ambalo kila mwanadamu anatakiwa alielewe. Kuongea kule kwa upole sio ishara, kufunga mikono sio utakatifu. Angalia anachokinena, kwa sababu Mungu, Biblia inasema mtu hunena yale yaliyojaa moyo wake. Kwa hiyo kusudi la moyo wake ndio hilo ambalo analidhihirisha sasa. Kwa hiyo kama simba aliyekwisha kunguruma, kila mmoja anachukue tahadhari. Usisubiri kufuru zaidi ya hilo. Mungu amekudhihirishia waziwazi leo. Wakuchukua hatua na achukue hatua. Sasa tulifika katika somo letu tukasema mtu asipumbazwe na ule utaratibu na zile kanuni walizozijitungia. Ukisoma Isaya 29 kuanzia mstari 15 anasema watu hawa wananiabudu kwa midomo yao tu na naomba nisome Isaya 29, mtu asije akanaswa hapa. Anasema kuanzia mstari wa 13, Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa wananikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao na kicho walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Kicho ni kama vile utakatifu. Kwa hata utakatifu mtu anaweza akauonesha, kufunga mikono, kuongea kwa upole, ni taratibu tu za maagizo waliofundishwa na wanadamu wenzao. Ukitaka kuelewa vizuri, basi unaweza hata ukasoma tena kitabu cha Mathayo sura hii ya 15. Anasema enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiamini bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Sehemu nyingine Yesu anasema ni vema kwa kuwa mmekataa kushika neno la Mungu, mmekataa kushika sheria ya Mungu ili mpate kuyatenda mapokeo yenu, ni vema. Lakini Bwana ameweka siku moja ambayo atauhukumu ulimwengu. Mmoja kwenye comment nilikuwa anasema, sasa kama anafanya hivi, mbona Mungu amemruhusu anaendelea kuwepo? Mbona anaendelea kama vile anavyoonyesha mvua wema na wabaya, basi hata huyo atasamehe. Kuna kiwango ambacho taifa la Israeli ni rafiki wa Mungu, lakini walipofanya kosa akamwambia, sikilizeni Israeli, dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma, na kwa dhambi hii hata angalisimama mbele yangu Musa au Elia nisingeisamehe Israeli. Kwa hiyo kuna kiwango ambacho utafika, Mungu atasimama kwenye haki, na atakaposimama kwenye haki yake tutamuona kama katili, lakini Mungu sio katili, amekwisha kutuonya kabla.
Na sasa tuendelee sehemu ya pili, na sehemu ya kwanza tulishia, tulikuwa tunasema hivi, kanisa hili limejinadi kwa watu kwamba lenyewe ni kanisa takatifu tena la mitume. Kwa hiyo mabilioni ya watu wameishi humo, wamezaliwa humo, vizazi na vizazi, na wengine wanakufa humo. Nikakuta kwenye misiba wanasema imani nimeilinda, vita nimepiga, imani nimeilinda. Hapana, ni kupoteshwa tu na maandiko. Na alinena nabii wa Mungu Isaya, ukisoma Isaya 9:16 anasema watu hao waongozao watu wangu ndio waliowapoteza, na kwa bahati mbaya wale walioongozwa na watu hao wamenajisika na Bwana na hawatamuona Bwana hata mtu mmoja. Na Yesu akaja akatufafanulia kidogo, akasema ikiwa wewe hujui mambo ya kiroho unafananishwa na kipofu. Kipofu ni mtu asiyeona, kwa hiyo ni sawa tu hajui, anapapasia. Halafu ukakubaliana kuongozwa na mtu aidha anajua ila anakupoteza kwa makusudi, na yeye huyo mbele za Mungu ni kipofu. Kwa akasema kipofu akikubali kuongozwa na kipofu mwenzake, tusiwe na wasiwasi, hawataenda mbali, hawa wataishia shimoni. Shimo alilolizungumza Bwana Yesu sio shimo la kutupa takataka, alizungumza habari ya jahannam ya moto. Kwa hiyo naomba nikusihi wewe ndugu yangu, ninao wazazi wangu, ninao ndugu zangu, ninao marafiki, ninao wafanyakazi, ninao watu wengi sana. Naomba nikusihi, ukiweza kutukana matusi tukana, lakini kwa kuwa Bwana amenipa ujumbe kwako, naomba niufikishe kama ulivyo. Sitakuonea aibu, sitakuogopa, yamkini ni bosi, yamkini ni nani, lakini Bwana alivyomwambia Yeremia, nitakutuma kwa nitakayetaka uende, nami nitakupa uso mgumu. Nami naomba nikuambie, nisikupake mafuta. Nimekuwa neno moja, Bwana anasema ondokeni kwake enyi watu wake, ondokeni haraka. Majira na nyakati vimefika mwisho. Wakati wa neema unakaribia mwisho. Mlango wa rehema unakaribia kufungwa. Hakutakuwa na rehema tena kwa yeye atakayechelewa. Ule mlango wa rehema ambao ni Yesu Kristo ukifungwa hautafunguliwa tena. Kwa hiyo mwenye akili, mwenye hekima, basi na aiponye nafsi yake sasa. Kwa hiyo kanisa limejinadi kwamba ni kanisa takatifu na la mitume. Tunaendelea kusisitiza sio kanisa takatifu wala sio kanisa la mitume. Tunaposema mtu fulani ni mtakatifu, utakatifu kibiblia ni kuishi sawa na hili neno la Mungu. Yaani ukifungua kuanzia andiko la kwanza la Mwanzo hadi Ufunuo, pasionekane mahali popote ambako wewe unaishi kinyume napo. Ndio utakatifu, sio ule wa kunyoshiana vidole kwamba fulani siku alipofariki ilikuwa ni kiangazi, mvua ilinyesha, basi bila shaka wewe ni mtakatifu, au udongo wake watu walifanya hivi, umeponya mtu, ni utakatifu. Hapana. Shetani ana uwezo wa kufanya miujiza. Ndio maana utakatifu sio kupigiana kura. Utakatifu ni kuishi. Ndio maana ukisoma waraka anasema hivi, kila mmoja na aipime kazi yake mwenyewe. Ukiona uko thabiti mbele za Mungu, basi jisifu tena ndani ya nafsi yako tu, wala usijisifu mbele za watu wengine. Sehemu nyingine anasema utimizeni wokovu wenu kwa kunyenyekea na kutetemeka, maana sio ninyi mchukua Bwana, bali ni Bwana anayewachukua ninyi. Kwa hiyo hatuna hiyo sera katika Ukristo. Ni ukengeufu kati ya mambo ya msingi yaliyo mapotofu makubwa yaliyofundishwa kwa karne nyingi, ambayo sasa Mungu ameinua watu waweze kukufundisha, waweze kukutahadharisha, kwa sababu Mungu aliumba jehanamu sio kwa ajili ya mwanadamu, hapana, ni kwa ajili ya shetani na wale 1/3 ya malaika walioasi mbinguni pamoja naye. Lakini shetani alipoona amepoteza, katika Ufunuo tulisoma masomo yaliyotangulia, Ufunuo 12, isome yote, akaamua sasa aje ampoteze mwanadamu ili hatimaye asiwe peke yake kuzimu. Kwa anampoteza kwa namna gani? Anainua watu maarufu duniani. Mtu anaanzisha leo kunyoa na kuacha nywele katikati ya nywele, ni mchezaji maarufu, mabilioni ya watu wataiga. Mwingine akaambiwa akavae suruali zilizotobolewa magoti, mabilioni ya watu wataiga. Mwingine akaambiwa akavae mawigi. Yezebeli ndio aliyeanzisha kupaka wanja midomo yake, kupaka sijui wengine wanaita lipstick sijui na nini na nini kwenye macho, ni Yezebeli. Kwa hiyo yote anayefanya, anayeiga dhambi, anayeiga mapotofu, huyu amekuwa kiongozi wa kuzimu, kuongoza watu wengi sana kwenda kuzimu. Usije ukaiga. Ukisoma Efeso sura ya 2, isome vizuri kuanzia ule mstari wa kwanza. Usiige, usiishi leo kwa kuangalia wengine wanafanya nini. Tafadhali tafuta neno la Mungu, ishi kwa kufuata mapenzi ya Mungu. Huu ndio utakatifu. Kwa hiyo kanisa sio kanisa takatifu, na tukatofautisha kati ya kanisa takatifu na lile la mitume, na tulizungumza katika sehemu ya kwanza lilifia wapi ile kanisa la mitume. Japo baada ya pale kazi ya Mungu haifi, Mungu akainua mtu mmoja mmoja na lile kanisa lake likaendelea tena, hata leo linaendelea, kwa sababu ni kanisa la Yesu Kristo, sio dhehebu fulani, ila ni Mkristo Aliyetimiza haki yote na anatembea, anaishi maisha matakatifu akimsubiri Bwana wake. Hili ndio kanisa. Kwa hiyo kama anapatikana sehemu fulani, hilo ndio kanisa. Sio dhehebu au sio majengo, hapana. Kwa hiyo tulianza kutofautisha na tukasema tofauti zilikuwa nyingi, tulishakwisha kuzieleza. Tukasema kanisa la kwanza lilihubiri halikuwa na sanamu hata moja. Fuatilia sehemu ya kwanza ile tumeinani kwa ajili ya kuokoa muda leo. Lakini leo twende sifa ya saba, kutofautisha kati ya kanisa la kweli na la mitume na hii taasisi, kwa sababu imeshapoteza sifa ya kuitwa kanisa. Anapofika mtu anajifanyia anachotaka kwenye kanisa ambalo anasema ni la Kristo, ni muongo, kwa sababu lingekuwa mali ya Kristo angeliongoza kanisa kwa mujibu wa kanuni na taratibu za Yesu mwenyewe, ili Yesu abaki kuwa kichwa cha hilo kanisa, abaki kuwa kiongozi wa hilo kanisa, na wale watu wabaki kuwa watu wake. Wachungaji ni kama vile vibarua tu ambao Yesu amewajiri kwenye shamba lake. Kwa hiyo mimi nikiwa ni kibarua nafanya lile ambalo bosi wangu analitaka, sibuni la kwangu. Ni kama vile dada wa kazi akiwa nyumbani, hata akiwachiwa pesa haendi tu sokoni kununua mchele, kununua nyama, anafanya lile bosi wake amemwambia. Kama amemwambia leo kanunue mihogo, atanunua mihogo. Kwa hiyo asije mtu akakudanganya, analiongoza kanisa kwa amri zake, halafu aseme hili ni kanisa la Kristo. No, kanisa la Kristo linaongozwa na Yesu mwenyewe kupitia neno lake. Yesu amestarehe, analiombea kanisa, anasubiri wale walio nje. Ukisoma Yohana 10 anasema na wengine wako nje, imenipasa niwalete ndani. Kwa hiyo kinachomchelewesha Yesu kuja kulinyakua kanisa lake ni mambo makubwa mawili, kwa sababu bado kuna wengine wako nje, wengine ni walevi hawajafikiwa na Injili, wengine wako huko kwa huyo adui hawajui kama wako njiani kuelekea kuzimu. Kwa hiyo hawa nao Yesu anataka wafikiwe na Injili, halafu waiamini Injili, waingie kwenye safina haraka sana. Halafu kwa sababu ya pili ni wale walio ndani ya makanisa yanayohubiri kweli bado wanadonoa dhambi, kwa hiyo hawajafanana na Kristo. Maana ahadi ya Mungu alisema nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Hata Paulo anasema nimetumwa nimposee Kristo bibi harusi asiye na doa wala wa. Kwa hiyo vile vigezo tujafika bado. Hivi naweza nikawa ninahubiri lakini bado nikiangalia mahali nimekopa sijalipa. Biblia inasema wenye haki ukopa nao hawajalipa. Kwa hata sasa bado nina madeni. Kwa hiyo ninakimbizana nilipe, nitengeneze, ndipo ile siku ifike. Kwa Kristo akiniangalia nimefanya kazi yake, lakini bado nimekopa kwa mtu sijalipa. Hapa nimeongopa, anaona nina madoa madoa. Unapofanya dhambi ni kama vile unamruhusu shetani achukue labda kishungi achomve kwenye oili akupake kwenye vazi zako. Soma Zekaria sura ya 3, utaielewa vizuri maana ya dhambi. Kwa hiyo bado watu hatujafika kile kiwango cha utimilifu wa Kristo. Ndio hayo mambo mawili yanamchelewesha Yesu Kristo. Kwa hiyo endelea kujifunza ili tufikie kile kiwango, na wale walio nje waingie ndani haraka. Safina ya Nuhu imeshakwisha kutengenezwa, kilichobaki ni wale viumbe tu waingie ndani ya safina, milango ifungwe na gharika kuu ianze. Tunapozungumza gharika kuu kwa wakati huu tunazungumza habari ya dhiki kuu. Ukiona hivi vita vya Israeli na Palestina ni maandalizi ya mpinga Kristo ili aje kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo ni muda ule sawa na Nuhu ameshatengeneza safina. Sasa basi wachungaji wanahubiri ili wale viumbe waokoto waingizwe ndani ya safina. Kwa hiyo walio ndani ya safina wasiruke nje, maana mafuriko yako mbioni kuja. Lakini wale walio nje na waingie ndani haraka. Msimwone Nuhu ni kichaa, usione watumishi wa Mungu ni kichaa. Umepita stendi, umemkuta mtu anahubiri, hauna haja na neno la Mungu, usimtukane, usije ukamkosea Roho Mtakatifu, asije akakupa roho ya kiburi, usije usifikie toba milele. Maana Yesu akasema anayemdhani yeye ana nafuu kidogo, lakini kuliko anamkufuru Roho Mtakatifu. Umesikia hubiri stendi, injili stendi inakukera, nyamaza kimya. Labda kama mtu anahubiri injili yake, lakini kama anahubiri injili ya kweli, mheshimu sana. Kama hauko tayari, nyamaza kimya, usije ukajifungia mlango wa rehema, usije ukawa umejipalia makaa katika kichwa chako. Kwa hiyo tumalizie ile sifa, tunasema hili sio kanisa la kweli wala sio kanisa takatifu. Kwa nini? Kwa sababu limejidhihirisha wazi. Mwanzoni nilikuwa nahubiri injili, hubiri injili, mmoja mmoja alikuwa anaenda kwa Kristo, lakini Yesu alisema utafika majira na nyakati vikifika mwisho, yale niliyowaambia ni sirini, nyie pandeni juu ya dari mkayahubiri. Yale niliyowaambia kwa kificho yahubirini waziwazi. Kwa muda majira umefika, katika miji mikubwa utaona hata waabudu ibilisi wanadondosha vipeperushi, wanaenda kwa speed. Kwa sasa sio muda wa ufunuo tena, sio muda wa kwenda kwa siri tena. Ndio maana Mungu anatupa ujumbe, kaseme na watu wangu. Maana katika Ufunuo 18:4 bado anawaita watu wake. Kwa nini? Kwa sababu wengine sio walevi, wengine sio wazinzi, hawapendi uganga, lakini adui kwa kuwa amewainulia kiongozi kipofu, Wataenda kuangamia kwa huyo kiongozi. Maana anatuma watu wake, sio peke yangu, wako wengi watakuja, wengi walishakwisha kuja. Usipowasikieni, Bwana alimwambia Waisraeli, nitawainulieni nabii badala ya Musa. Mtu yeyote asiyemsikia huyo nabii ataangamia. Kwa hiyo usiposikia, Isaya 1:18 anasema ukikubali na kutii mtakula mema ya nchi, msipokubali mtakwenda kuangamia. Maana ni neno la Bwana limeyanena haya. Sisemi mimi ni Bwana, lakini kwa kuwa nina neno la neno lake, sielezei CV yangu hapa, ninalizungumza neno lake. Kwa hiyo ni mjumbe wa Yesu Kristo, ninasihi ndani yako kana kwamba Bwana anasema na wewe. Kwa hiyo tukamalizia zile sifa tukasema kanisa la Yesu Kristo, kanisa la mitume, kanisa la kwanza lenyewe halikupinga neno la Mungu, halikupinga. Lakini katika historia ulizia ni kanisa, ni taasisi gani hapa duniani iliyofanya majaribio yote ya kukusanya Biblia na kuzichoma moto. Utafuta, nenda nikupe kazi, nikupe wanafunzi wanaita homework. Halafu kanisa la Yesu Kristo halikupotosha neno la Mungu, halikufundisha uongo. Hilo ndio kanisa takatifu. Na kanisa lote hata leo ukiona kanisa linafundisha uongo, hilo sio kanisa takatifu, limejiondolea utakatifu. Sasa ukisikia mafundisho, mfano nikupe, unaweza kusema ni muongo. Mmoja kati ya mafundisho potofu ni fundisho la tohorani. Ni fundisho potofu, halipo. Nenda kwa kiongozi wa taasisi mwambie, leo nina muda wa kutosha, naomba nioneshe wapi zimenenwa habari za tohorani. Yesu akasema kweli yenu iwe ndio na sio yenu iwe ndio, mengine yote yanatoka kwa yule muongo. Kwa hiyo maagizo ya Yesu Kristo yako humu. Nyingine lililotoka nje na hapa ni uongo wa shetani. Mfano mwingine ni fundisho au kuhusiana na kwa ibada za marehemu. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 18 kuanzia 9 kuanzia 18 imekatazwa pale, lakini huku utakuta ile inafundisha kanisa la mitume halikuwa na ibada ya marehemu, waliwahubiria watu wakiwa hai. Paulo anasema hata kwa machozi nimehubiri na pengine nilipata viboko 40 kasoro moja. Aliwafikia watu walio hai. Mtu akishakwisha kufa hakuna namna. Tengeneza maisha yako kabla. Lakini hili linasema we ishi tu, we toa tu nani, ishi tu kanuni za dini. Ukifa kuna namna unaweza wenzako akatoa shilingi 2000, wakatoa shilingi 5000, unatoka masehemu ya mateso iliyobuniwa kuitwa toharani na inaingia mbinguni. Hakuna hicho kitu. Soma Zaburi ya 49 mstari wa 7. Biblia inasema hakuna mwanadamu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu kitu chochote kuwa fidia kwa ajili ya ukombozi wa ndugu yake mara baada ya kifo. Soma Ibrania 9:27. Kama Kristo alivyokufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu, vile hivyo mwanadamu amewekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Kwa hiyo Yesu alituambia patana na mshtaki wako mkiwa njiani kabla hajakufikisha kwa hakimu. Kwa mwanadamu mwenye akili, patana na mshtaki wako, patana na Yesu leo kabla hujafa. Ukifa hakuna namna tena. Akasema akikufisha kwa hakimu, hakimu akisha kusomea kifungo cha gerezani, hautatoka gerezani hata utoe pesa ya mwisho. Alimaanisha hivyo. Hapa duniani unaweza ukapiga sarakasi ukatoka, lakini jehanamu kuna mlango mmoja wa kuingilia, hakuna mlango wa kutokea. Kwa hiyo kanisa lenyewe kwanza lilipinga neno la Mungu, halafu baadaye likaja likapoteza, likaingiza mafundisho. Ingia tena kwenye historia ya dunia, uliza ni taasisi gani ya kidini iliwahi kudanganya kwamba kuna vyeti vya rehema, kwamba ukifanya dhambi kuna cheti kimeandaliwa cha 5,000, cheti cha 10,000 au cha laki. Ukinunua hicho cheti wewe umesamehewa. Uliza katika historia. Uliza katika historia. Katika historia uliza ni taasisi gani ya kidini iliyowahi kuwaua watumishi wa Mungu. Ni kupinga kweli ya Mungu. Ni kupinga kweli ya Mungu. Kwa hiyo haliwezi likawa kanisa takatifu. Lakini pia kanisa la kweli linafundisha kweli yote, sio nusu, kweli yote. Halichanganyi uongo na ukweli, halichanganyi Ukristo kidogo na upagani, hapana. Lakini ukiona ibada yote inafanyika kuna sanamu zimewekwa mbele, ule ni upagani. Kwa hiyo hilo sio kanisa, haliwezi likawa kanisa takatifu la Mungu. Sasa kama nilivyokwisha kutambulisha hapo awali kwamba tendo hili la huyu kiongozi mkuu kutangaza rasmi kwamba ushoga ni sio shida na sio mara moja. Mwingine akasema labda ni kwa sababu ya umri. Nikasema hapana, tunao ushuhuda. Mimi binafsi kama ninakosea Mungu anisamehe, ninamchukulia Moses Kulola kama Paulo wa Tanzania, kama Paulo wa nyakati za mwisho. Yule mzee alihubiri kweli, hata wakati yuko mzee ameketi kwenye kiti, lakini kwa sababu ya uzee hakuwahi kusema Yesu toka, hakuwahi kusema Yesu ni mkosaji kwa sababu ya uzee, hapana. Kwa sababu tunasema ni mtumishi wa Mungu, anatumiwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Moses alikaa kwenye kiti, Mungu akamtumia, na mabilioni ya watu walifunguliwa, na hata wako wengine hata leo, japo pengine washirika wake waliendelea kuharibu ile kweli aliyoianzisha, lakini wako waliosimama katika kweli hata leo. Kwa hiyo umri haijalishi. Ndio maana tunaweza kawa Mtoto mdogo akatoa unabii, Mungu akamtumia na kazi yake jambo lake likafikia hatima, watu wakaelewa. Kwa hiyo umri sio shida sana, ila ni ajenda iliyo moyoni mwake. Rejea vikao cha kwanza cha kwake na makardinali mwaka 2000 alipopata tu cheo, na naamini miaka 2013 kikao cha kwanza na makardinali. Nakumbuka BBC waliripoti wakasema ajenda ilikuwa ni kanisa Katoliki turuhusu ushoga au tusiruhusu. Sasa ukiona ajenda kama hizi toka 2013 leo miaka 10 mbele bado inang'ang'aniwa hilo hilo, sio kitu kinachofanyika kimakosa, ni mtu ambaye anafanya anachokijua anachokifanya. Kwa jambo la msingi ujue huo ni upendo mkubwa sana Mungu kuufunua kwako, ili kila mmoja apate kujua kwamba huyo sio mtumishi wa kweli. Utasoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9. Anasema nyakati za mwisho itakuwa nyakati za hatari, watu wanaonekana ni wataua, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao jiepushe nao. Watajitahidi sana kujifunza, lakini hawataifikia ile kweli. Hao nao jiepushe nao. Lakini kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, ndivyo hivyo na hao nao pia hawataendelea sana, kwa sababu upumbavu wao utakuwa dhahiri machoni pa watu wote. Kwa hiyo Mungu leo amelitimiza neno lake kwa watu wake. Kwa hata kama wewe ulizuiliwa hujasoma Biblia, maana hatusomi Biblia, watu wa dini wengi hatusomi Biblia. Kwa hata kama hujawahi kusikia, lakini leo kwa huyo kiongozi kutangaza waziwazi kwamba ninaruhusu ushoga uendelee, elewa ni dalili ya wazi kwamba huyu sio mtumishi wa Mungu. Kwa kama si mtumishi wa Mungu, basi ni mtumishi wa nani? Ni wa Ibilisi. Kwa maana anayanena, anayatenda mapenzi ya baba yake. Mungu kama kwa dhambi ambayo Mungu alimchoma moto mtoto aliyoko tumboni mwa mama yake, imekuwaje leo amtumie mtumishi wake kuhalalisha dhambi ile? Je, Mungu amekuwa dhalimu? Mungu amegeuka? Mungu ameiacha haki yake? Maana tunaweza tukamlaumu leo, kwa nini aliwachoma watoto walioko tumboni mwa mama zao? Angalia, hawakufika katika ushoga. Ukisikia Sodoma na Gomora, Sodom maanake ni ulawiti, ni ufiraji. Kwa nini aliwaangamiza wale? Leo amtumie mtumishi kwamba amehairisha hasira yake, ameligeuka neno lake. Hata leo mtumishi wa Mungu anatuambia ruksa. Mungu leo ameyaruhusu yale aliyowakataza, hata kwa kuwateketeza watoto wachanga walio tumboni mwa mama zao? Hapana. Ila ukisoma Yeremia 12 mstari wa 7, kama nilivyokwisha kusema katika part 1, kanisa lolote linaweza likaanza vizuri, lakini linapoanza kutenda makufuru, Mungu analiacha. Uso wa Mungu unaliondokea. Ndicho hicho kilichotokea. Yeremia 12:7 anasema, nimeiacha nyumba ya urithi wangu, mke wangu wa ujana wangu nimemkabidhi kwa maadui zangu. Kwa hiyo Mungu ameliacha kanisa, hayumo tena. Naomba nikusii wewe unayesikia, hiyo ni ishara ya wazi kwamba Bwana ameacha dini. Ondoka haraka. Wewe utakayeshupaza shingo, shupaza kwa hasara yako. Lakini mimi nikusii sana, comment hapo chini ikiwa unataka kujifunza zaidi, unaweza ukajifunza, lakini wewe mwenyewe kutukana, sitajibu comment ya matusi kwa sababu huo muda hautoshi. Niko kwa ajili ya hii roho moja, mkini ni mmoja tu kati ya mabilioni ya Wakatoliki, pengine ni mmoja tu aliyekusudiwa na ufalme wa Mungu. Yesu alisema ataacha 99 kwa ajili ya mmoja. Tunamtafuta huyo mmoja. Ikiwa ni wewe, tutakujua kwenye comment, kwa sababu mtu anayenena aliyojaa moyo wake. Kwa kupitia comment tutajua ni nani ana haja na mbingu, nani yeye ameshapofushwa macho. Maana ukisoma Ufunuo sura ya 17 anasema angalia huyu kahaba mkuu ambaye wakuu wa falme wa nchi wamezini naye, na wale wakao juu ya nchi walio chini yake amewapofusha macho yake, amewalewesha kwa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Anapozungumza hayo, anazungumza habari ya mafundisho ya uongo ambayo wengi wamefundishwa wakaamini hapa tumefika, wakaamini ni Wakristo, kumbe ni mvinyo wa ghadhabu ya uasherati waliofundishwa. Ukiendelea mstari wa 15 ule Ufunuo 17:15, anasema wale wakao juu ya nchi, anasema yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Akasema juu ya yale maji mengi yaona Akabu aketipo kule kahaba ni idadi kubwa ya watu dunia nzima, watu wa kila kabila, watu wa kila dini, not kila dini, watu wa kila lugha, kila taifa, kila nini, kila jamaa. Jaribu kujiuliza, rais wa Marekani anao watu wengi, rais wa China anao watu wengi, lakini sio watu wa kila kabila, sio watu wa kila taifa, sio watu wa kila dini. Elewa, Mungu akupe kuelewa leo upate kuiokoa nafsi yako na jehanamu. Wale wa kushupaza, endelea kushupaza shingo. Nikukaribishe tena katika mwendelezo wa somo letu, mwendelezo wa mwisho. Tutaenda kujifunza. Yesu alituambia, alitupa ishara na agizo, akasema mtakapoona chukizo la uharibifu Limekaa mahali pasipolipasa, basi ondokeni haraka. Katika sehemu ya mwisho tutaenda kuzungumza na wewe kuhusiana na hilo. Ni jambo, kuna chukizo la uharibifu, wasomaji wa Biblia watakufundisha, lakini hata hili nalo pia ni chukizo la uharibifu, kwa sababu unajisi umeruhusiwa madhabahuni na yule aliyeshikilia madhabahu. Sasa ni wakati wa kukimbia. Usiseme mimi nitatubu, Mungu atanisamehe mimi. Hapana. Biblia ya Wakorintho wa pili 6:14 usifungiwe nira pamoja na wasioamini, usishiriki dhambi ya mtu mwingine. Ufunuo 18:4 anasema ondoka, usije ukahukumiwa pamoja naye. Warumi 1:26 kuendelea anasema wale waliopenda uongo, hata kama hukufanya uongo lakini ulikubaliana nao, na wewe utakwenda kuchoma moto. Timotheo anasema usishiriki dhambi ya mtu mwingine. Kwa hiyo naomba nikusihi sana wewe ambaye unajivuna kabisa, unaona hii ni dini kubwa, ukweli utakatifu wa kanisa uendani na idadi ya watu. Usiangalie idadi ya watu, usiangalie amsha amsha. Usifikiri kwamba watu wanapenda kwa sababu kuna kweli kule ndani. Hapana. Niliposoma Bwana akaniambia watu wanalipenda ili kanisa kwa sababu moja tu, kwa sababu linafundisha maneno laini laini, na alishakwisha kulionya kupitia Yeremia. Soma Yeremia sura ya 30. Tukisoma Yeremia kama sio Isaya sura ile ni Isaya sura ya 30 ule mstari wa 9 anasema, kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasema uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana, wawaambia waonaji msione na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki, tuambieni maneno laini laini, tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo, tokeni katika njia. Yani watoke katika neno la kweli. Kwa hiyo mzinzi hataki kuambiwa aache uzinzi. Anayekunywa pombe hataki kusikia kelele za kukatazwa pombe. Mwenye wake wawili hataki kusikia, anawaambia watumishi wa Mungu hubirini tu maneno mengine mengine tunayopenda kuyasikia. Ukihubiri kweli wanakimbia, wanaenda sehemu nyingine. Ndio hao wana waasi. Kwa hiyo wengi usifikiri kwa sababu ya ile mati kubwa, magari mengi yamepaki hapo, wasomi wengi dhambi haina usomi. Shetani haogopi msomi, na hata angalia wasomi ndio wanaongoza kutenda dhambi katika ulimwengu. Kwa hiyo uwe na hekima sana. Bwana akusaidie, usije ukajilani mwenyewe, usije ukaichukia nafsi yako milele. Unayo nafasi leo, iko mikononi mwako. Kesho hatujaifikia, hatujui usiku wa leo kesho wataamka wangapi. Tunapokwenda kumzika rafiki yetu pale pembeni, kati ya wale wanaokwenda tunaogeuza kisogo, kuna mmoja anaitwa pale. Ni nani? Ni fumbo kwetu. Kwa hiyo unayo nafasi leo. Yesu akasema, laiti ungalijua ya kwamba huu ni wakati unaokupasa toba, ungalitubu sasa, kwa kuwa yamefungwa machoni pako, nawe haujui vile utakavyovamiwa na maadui zako, ni saa ngapi watakuvamia. Basi unajiona unafikiri leo itakuwa kama kesho. Ndivyo hivyo wanadamu wengi wanavyojifariji, na ni kazi ya shetani kuwapumbaza wengi, ili hata ile saa ya kuitwa kwao, saa ya kufa kwao iwajie kama mtego unavyonasa. Lakini nikusihi wewe uwe na hekima. Mungu akujalie. Kama umebakiza siku chache za kuishi, basi ambatana na hili neno na kanuni ilivyo, utatafuta watu watakuongoza. Shauku yako itakufanya mbingu zikuunganishe na watumishi wake, na watakuongoza katika yale uyapasayo kuyafanya, ili ndani ya hizo siku mbili tatu zilizosalia usife katika hali hiyo hiyo ukaambulia kuchomwa moto. Maana bado anaye ambaye hana nafasi ya kutubu mbele za Mungu ni shetani peke yake na wale malaika. Sisi wanadamu, hata kama umefanya dhambi, umefanya maasi sawa, lakini bado tunayo nafasi ya msamaha. Isaya 1:18 anasema, njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa ni nyekundu kuliko theluji, nitawatakasa, mtakuwa weupe kama bendera. Dhambi zenu zijapokuwa ni nyekundu kuliko damu, nitawafanya weupe kuliko sufu. Unayo nafasi ya kutubu, njoo. Bwana harusi anakuita, karibia, karibia, mkaribie yeye. Ni Bwana wa rehema, anasamehe. Kama yule baba mwenye huruma, yule mtoto wake alienda kufanya ukahaba mbali, alienda kufanya ufisika mbali, lakini siku aliporudi kwa toba alimkumbatia, akamwambia, mwanangu, nimekusamehe, na mvikeni mavazi ya kama mwana wa mfalme, akamandalia vitu vizuri. Kwa hiyo Bwana ameandaa ujumbe kwa ajili yako. Bwana anakupenda, ndio maana amekutumia wajumbe na atatuma wajumbe wengi kwa ajili ya kusi, maana wako ambao hawaamini ujumbe wa mtu mmoja, kwa atatuma watu kadhaa kwa ajili ya kuliponya kundi kubwa, maana hakuumba jehanamu kwa ajili ya watu wake. Lakini wale watakashupaza shingo hata dakika ya mwisho, hakika watatupwa jehanamu. Na sija kwa danganya, nimeona video moja ameingia YouTube, andika tu asema hakuna hukumu ya jehanamu.
Isikilize vizuri. Amewaambia watu hakuna jehanamu. Kwa hiyo ni kama vile mwalimu anawaambia wanafunzi hakuna mitihani. Sasa kama wanafunzi ambao walikuwa wanasoma, unajua wanafunzi wengi hata vyuo vyetu vingi wanasoma kwa sababu kuna mitihani. Wakiambia hakuna mtihani wataanza sasa kulala, wa kufanya uzinzi watafanya uzinzi. Ndio maana hili tangazo kwamba hakuna hukumu ya jehanamu. Mtu anayetangaza uongo ni mwongo. Soma ukitaka kuthibitisha huo ni uongo, soma Mathayo sura ya 25 yote mpaka kule mwishoni kabisa. Anasema siku ile ataketi kwenye kiti chake mwana wa Adam, atabagua kama vile mchungaji anavyobagua mbuzi upande wake na kondoo upande wake. Halafu kule mwishoni anasema na wale waliolaaniwa wale mbuzi atawaambia ingieni katika nini? Katika moto wa jehanamu, na kule watakuwa kwa milele na milele. Maana nisikia msaidizi wake anasema tuombee marehemu, tuongeze kuombea marehemu ili wasikae sana toharani. Hapana, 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 anawapumbaza wasiojua. Wewe ambaye una hekima unachagua vema leo ili upate kustahili uzima wa milele. Kumbukumbu la Torati 30:18 anasema mbele yako nimeweka uzima na mema, chagua mema. Ukipumbaza, ukipumbaza, ukikubali mtu akupumbaze leo kwa elimu yake ya bure, basi utakuwa umeichukia nafsi yako milele. Wanaoingia jehanamu hautatoka kamwe. Hakuna sadaka wala sala za marehemu haziondoi watu jehanamu. Ni uongo wa Ibilisi na watu wake wapo kuusimamia. Lakini leo tumefika mwisho. Unaposikia ujumbe unahubiriwa waziwazi, ujue ni nyakati za mwisho sana, ni nyakati za mwisho mno. Dunia inajipanga leo, mikutano inakaliwa hata Dubai hata wapi kwa ajili ya kuharibu ulimwengu. Ujue majira na nyakati vimefika mwisho. Kwa hiyo ni kusii sana usije ukapumbazika ukasema hili ni kanisa takatifu ninang'ania. Kule kusema imani nimeilinda sio dini. Mungu alimwambia Musa, ni nini umeshika mkononi? Akamwambia ni fimbo. Kutaka kujua kuna vitu unaweza ukavitumainia kumbe ni hatari kwako. Akamwambia ibwage chini. Alipoibwaga chini ikageuka kuwa nyoka. Wakorinto 2:15 anasema jijaribuni wenyewe muone kama kweli mko katika imani au la. Kwa hiyo ijaribu imani yako. Ukiona leo imani inahalalisha ushoga, imani nasema leo tuna mwabudu mwanadamu malkia wa mbinguni ambaye ni Semiramis kwa kivuli cha Mama Maria, unasubiri nini zaidi ya hapo? Unasubiri nini mtakatifu wa Bwana? Ni roho zote ni mali ya Bwana. Wale wa kutii watii, lakini wale ambao hawatatii, hawatasikia ujumbe wa waonyaji. Utaenda kuupata ujumbe huu ambao utaudharau leo katika kipindi cha amani, kwa sababu tu una amani. Ghadhabu ya Mungu imetulizwa ili watu wapate kuikimbilia neema yake waokolewe. Wewe ukatumia hiyo nafasi ukaona wema wa Mungu ukaugeuza kuwa ujinga. Iko siku utalia. Na neno la Mungu linasema nami nitacheka siku ya kilio chenu. Isaya 53 nasema fanya, kimbilie Bwana kungali kweupe bado. Ngali ni asubuhi, giza inakuja. Usipumbazwe na hizi kelele za anasa unazozisikia. Yeremia anasema iko saa hizi kelele unazozisikia za anasa zitageuka kuwa kilio na kusaga meno na maombolezo. Wakati wa wokovu ni sasa. Tengeneza mambo yako, mkimbie adui sasa, mkimbilie Yesu sasa. Unaweza ukacomment hapo chini. Ukicomment matusi hatutajibu, hatuna huo muda. Tutajibu wewe ambaye una haja na Kristo. Tutaelekezana. Yesu ana wajumbe wake dunia nzima, kila mahali. Kama ilivyo alivyowateua wanafunzi wawili wawili akawatuma katika miji yote ya Uyahudi, ndivyo ilivyo hata leo. Hakuna kundi ambalo Mungu ameliacha. Hata kama ameinua mtu mmoja, lakini yupo kwa ajili ya kuwa kielelezo, ili watu wa hapo hilo eneo wasije wakapotea kwa kukosa kielelezo. Lakini wale ambao wataona kielelezo lakini hawatataka kubadilika, hiyo siku ya hukumu wataletewa hicho kielelezo, alafu itakuwa ni ushahidi kwao ya kwamba Bwana aliwapelekea mwonyaji, lakini waliyatukana mambo makuu ya Mungu na watapokea malipo sawa sawa na mambo walioyafanya. Kwa hiyo nikusihi sana, karibu katika sehemu ya mwisho ya ujumbe wa somo letu ambalo Bwana ametupa, nasi tunakusihi sana, endelea kufuatilia. Kama unapenda kujifunza, endelea kujifunza, lakini kama ni kwa ajili ya matusi, kwa ajili ya kukejeli, wala hatutaweza kukujibu kwa sababu muda wenyewe umekwisha. Muda umekwisha sana. Ni kama vile mpira wa mguu, basi dakika 90 zimekwisha kwisha, ni nyongeza tu ya dakika ambazo refa ameziongeza. Muda na sauti anaweza akapuliza filimbi kwa maanisha kwamba mpira umekwisha. Mungu akubariki sana unapochukua hatua. Mungu anapo Roho Mtakatifu asikupungukie utakapochukua hatua ya kutafakari somo hili. Naweza najua Roho Mtakatifu ataanza kukuvuta ufanyie hatua, lakini shetani hata kuacha. Ataanza kukuhamasisha wewe, haina kweli, sio kweli, sio kweli. Kwa wakati uko njia panda, Roho Mtakatifu akutokee. Vile vita kati ya sauti ya Mungu na sauti ya kuzimu, sauti ya kuzimu ikashindwe, Ili upate nafsi ya uweze kuiponya nafsi yako. Mungu akubariki sana utakapochukua hatua ya kusikiliza na kupenda kujifunza zaidi na zaidi na kujua zaidi na zaidi na kuikimbilia kweli. Bwana akubariki na Bwana asikupungukie. Na mbingu hazijawahi kumwacha mtu aliye na shauku. Angalia Bartimayo, mbingu zilibadilisha msafara wa Yesu ili apite karibu na Bartimayo kwa ile shauku ya Bartimayo. Mbingu haikuacha Zakayo. Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo, angesimama na watu warefu asingemwona Yesu. Kwa hiyo alikuwa na shauku, akaamua akaende sehemu fulani akapande kwenye mti mrefu. Mbingu zilipoona shauku yake zilibadilisha msafara wa Yesu. Alipita karibu na Zakayo akamwambia Zakayo, shuka, maana wokovu umekaribia nyumbani mwako leo. Mungu akubariki sana utakapochukua hatua. Wewe wa kutukana, ruksa kutukana, na wewe wa kuhitaji msaada zaidi, Mungu akupe hekima sana. Ni wakati wa sasa, wakati wa neema, unaweza ukamtukana hata Mungu. Mwingine alimtukana Mungu, hatujaona hata mafua. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametuliza ghadhabu yake. Lakini iko siku moja Biblia inasema kila neno lililo ovu walilolinena wanadamu watalitolea hesabu. Usifikiri Mungu ni mzee, usifikiri Mungu amebadilika, ameruhusu leo ushoga. Hapana, huyu aliyeongea ni udhihirisho mkubwa kwa wale ambao hawasomi neno la Mungu, ya kwamba huyu sio mtumishi wa Bwana wala si mtumishi wake. Angalikuwa wa kwake, angalinena kweli yake. Wewe unayeambatana naye, unaendelea kushikamana naye kusema nimelinda dini, endelea kulinda dini yako, lakini iko siku huu ujumbe ukiwa katikati ya mateso, shetani atakukumbusha. Ulisikia, unakumbuka uliletewa mwonyaji, uliletewa waonyaji, uliwapuuza, uliwaita, ulisema unatafuta pesa, uliwaita majina ya kejeli. Pokea leo matunda ya kile ulichokifanya. Mimi nikutakie kila la heri unapochukua nafasi ya kutafakari, na Mungu akujalie kati ya maelfu na mabilioni ya watu wanaenda kuwagusa kupitia ujumbe huu, basi asikupite na wewe, na wewe ukawa miongoni mwao, ili ile siku moja katika mbingu mpya na nchi mpya tukaonane na tutafurahi kwa sababu majina yetu yataandikwa katika vipaji vya nyuso zetu. Tutajuana sote, hata yule Eliya tutamfahamu, Ibrahimu tutamfahamu. Penda wimbo mmoja anasema tuonane milele na Ibrahimu tutamuona, Yeremia tutamuona katika ule mji mtakatifu wa mbinguni. Shalom, shalom. Bwana akubariki. Tuonane katika somo la mwisho ambalo tutapokea maonyo ya mwisho kuhusiana na hiyo kauli kwa Mkatoliki na mtu mwingine awaye yeyote. Mungu akubariki, barikiwa sana. Shalom.